Katika mambo yaliyojiri katika mitandao ya kijamii ni kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI wameanza uchunguzi wa picha mjongeo ya ngono inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii inayodhaniwa kuwa ni ya askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akiongea leo jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Lazaro Mambosasa amesema Askofu Gwajima sio mtuhumiwa bali ni mwathirika wa tukio hilo, kwani jambo linaweza kufanywa na mtu yeyote kwa nia ya kumharibia heshima yake kwa jamii na waumini wake.
Ninachoweza kusema ni kwamba Gwajima katika hili si mtuhumiwa. Gwajima katika hili Baba Askofu ni mwathirika wa tukio, ameathirika na tukio hili ambalo katika hali ya kawaida mtu yoyote asingetegemea kwamba hilo lifanyike, kwa heshima alionayo kwenye jamii, kwa kazi anayofanya ya uinjilisti, hatukutegemea hili lifanyike. Hili linaweza likafanywa na mtu yoyote kwa nia na madhumuni ya kumshambulia, lakini kumharibia heshima yake mbele ya waumini, lakini mbele ya jamii ya Watanzania.
Kwa upande wake, Askofu Josephat Gwajima amesema anaamini wahusika wa usambazaji wa video hiyo wana nia ya kumchafua.
Lakini nafikiri nitaka niwajulishe hayo kwamba nasonga mbele, na jioni ya leo nitakuwa kwenye ibada hapa nahubiri, nasonga mbele, ni mbele kwa mbele, na mwaka wa uchaguzi umekaribia, na wenyewe nipo ambaye nipo.